Today we are speaking about enemies of your destiny. Enemies of your destiny. Enemies of your destiny. One. One, selfishness. Selfishness. Lacking consideration for others. Selfish hinders you from sharing the love of God. Selfishness, it fights against the spirit to love and give. Selfishness destroys relationship. Selfishness destroys relationship. Proverbs chapter 17, verse 13. Whoever rewards evil for good, evil will not depart from his house.
Kitabu ni Methali sura ya 17 mstari wa 13. Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayatatoka nyumbani mwake.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule arudishaye mabaya, yule atendao mabaya, yule hutaka kuwa selfish, yeye anataka tu atendewe, hataki wengine watendewe, ama yeye hataki kutendewa kile hawezi furahia, ama atendei wenzake kile yeye hupenda kutendewa, mabaya hayawezi toka kwake. Praise the Lord.
Amen.
Kile unapenda kutendewa, tendea mwenzako. Never ever be selfish. Praise the Lord.
Amen.
Kama upendi kutukanwa, usitukanane. Kama upendi kusengenywa, usisengenye. Praise the Lord.
Amen.
Kama upendi chuki, usisambaze chuki. Praise the Lord.
Amen.
Mabaya haezi toka kwa wale wanapenda kutendea wengine mabaya. Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Selfishness is fight against the spirit to love and give. Yaani mtu mwenyewe tu anajitakia, anajitakia. Inapigana na roho ya kukosa kupenda na kupeana. Hii roho ya selfishness inafanyaka mtu aone tu yeye peke yake ndio anastahili. Praise the Lord. He or she is very selfish. Anataka tu apendwe lakini yeye hataki kupendana. Praise the Lord.
Amen.
Jesus loved us. He came to set us free. He came to heal us. He came to deliver us. Jesus is love. We as children of Jesus Christ, ni lazima tupendane sisi kwa sisi. Kama unataka nikupende wewe nipende. Praise the Lord.
Amen.
Usitake mimi nikupende na wewe unipende. Usitake mimi niwe wa kukupea na wewe huwezi nipa. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unataka nikutendee mazuri, hata mimi nitendee. Praise the Lord.
Amen.
Kama unapenda nikikufunika, hata mimi nifunike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaweza furahia nikikutetea, hata mimi nitetee. Simama kwa haki unitetee. Praise the Lord.
Amen.
Simama kwa ukweli, ni kwa maana unajua ukweli. Praise the Lord.
Amen.
And the Bible says, when you know the truth, the truth sets you free. Praise the Lord.
Amen.
If you know the truth, stand. Be your brother's keeper. Be your sister's keeper. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enemies of our destiny. Mungu ana kusudi ya kutupeleka mbali. Mungu ana kusudi ya kutuinua.
Kama sisi hatujitaki. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapenda tusijipende kuliko, yani wewe nikupende vile kama vile wewe leo uko very smart. You look very nice. Praise the Lord. You represent Jesus. Sijai kuona ukiwa smart hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu anapenda upeane upendo. Nimempea upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata yeye anapaswa kunipa huo upendo. Asifurahi sana namwambia yeye kila wakati ako smart, ako smart, na hakuna siku ataniambia niko smart. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We must give love. Whatever we want, we desire our sisters, our brothers to give us. Hata sisi tufurahie wakitupea. Wafurahie kutupa hata sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This spirit of selfishness hinders our destiny. It's the enemy of our destiny. Inafanya tusifike mahali Mungu anataka tufike. Selfishness inazuia kile kizuri Mungu alisema ni chetu. Wakati Mungu anakutendea, furahia hata mwingine akitendewa katika jina la Yesu.
Amen.
Wakati Mungu amekuinua, furahia mwingine akiinuliwa kama wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Wakati Mungu amekubariki na kitu, ombea hata wengine wabarikiwe na kile umebarikiwa nacho katika jina la Yesu.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Two, fear. Enemy of your destiny. Fear. Woga. Woga. First John chapter 4 verse 18. Tusome na Kiswahili. First John chapter 4 verse 18.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Praise the Lord.
Amen.
First John chapter 4 verse 18. There is no fear in love, but perfect love casts out fear. Because fear involves torment, but he who fears has not been made perfect in love. Hakuna uoga kwa upendo. Praise the Lord.
Amen.
Hakuna uoga kwa upendo. Fear is very dangerous because it blocks people. Fear is very dangerous because it blocks people. Uoga ni mbaya, unazuia watu. Huu wakati wa COVID-19 kuna watu wamezuiwa hata saa hii hawawezi toka nje. Hawawezi toka nje because of fear. No, fear blocks people. Juzi nilikuwa Muthurwa na nikiwa pale nikatembea, nikatembea, nikatembea na nikaona watu vile wamekusanyika, watu wanatembea, watu wanakula hata hawanawi mikono, watu wako huko wamejaa. Lakini watu wale wa uoga wamekaa tu kwa nyumba, wangojee mpaka ile siku itatangazwa kwa TV. COVID-19 iliisha. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wakiogopa, wengine wanaendelea. Why? Ni kwa sababu hawajazuiliwa. Fear blocks people. Praise the Lord.
Amen.
Fear blocks people. Wengine wanaogopa, wako na uoga. Upendo wa Yesu uligharamia maisha yetu. Upendo wa Yesu uligharamia ulinzi wetu. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile unaogopa unaisikia, lakini haitakupata in Jesus name.
Amen.
Kile unaogopa unasikia, lakini kwako haitakuja katika jina la Yesu.
Amen.
Ninasema uoga kuzuia watu. Watu wengi wamekosa kufika mahali Mungu alitaka wafike kwa sababu ya uoga. Watu wamekusema, na kwa sababu wamekusema unasema, oh my God, I'm fearing. What? Let me tell you, semwa na usisemeke na uendelee. Praise Kwanza ukae ni kama usikii, haleluya. Ukae ni kama hiyo kitu haiko. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa wamesema, lakini kwa sababu ya yule aliye ndani yako alikuokoa na damu yake ya dhamana, unakaa ni kama hujasikia. Praise the Lord. Because that fear comes to enter the will of God in your life. Hiyo uoga unatumiwa, unasemwa na unaanza kuogopa, unaogopa ni kwa sababu hujajua Yesu aligharamia maisha yako. Unaanza kuogopa. Walisema, wanasema, so what? Walisema na wataendelea kusema. Hata wakati wa Yesu walisema. Praise the Lord.
Amen.
Hata wakati wa Yesu walisema, mind your own business. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na watu. Watu wako na mambo mengi sana. Shika neno la Mungu. Jesus is love. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuogopa ati watu wanasema ni sawa, watasema, lakini usiku watalala. Yesu atalala juu yako katika jina la Yesu. Ni sawa wanasema, lakini mwisho watapigana katika jina la Yesu. Yesu ataitikia. Yesu ataandaa meza mbele ya maadui wako katika jina la Yesu. Au wamesema, Yesu ataandaa meza. Ho, rimazindi ribakorobozika. Amesema, goodness and mercy shall follow you all the days of your life in Jesus' name.
Amen.
Ni nini unaogopa? Nini unaogopa? Anasema goodness and mercy shall follow you all the days. All the days of your life. Praise Jesus.
Amen.
What are you fearing? Unaitikia vile wanasema? Kataa. Wacha kuwa na uoga. Simama imara. Praise the Lord. Kaa kwa njia za haki. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unanenewa ndio uogope ufunge hiyo biashara. Unanenewa ndio uogope upigane na watu wako. Kataa na unyamaze kimya katika jina la Yesu.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fear stops many dreams and vision. Fear stops many dreams and vision. Kuna watu wengi sana walikuwa na maono, lakini kwa sababu ya kuogopa walisimama tu pale. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu walikuwa na ndoto ya kwenda mbali, lakini kwa sababu ya uoga, kuogopa, watu watasema ati I may fail. Let me tell you, kama Yesu hakufail, mimi na wewe will never ever fail in Jesus name.
Amen.
Ha, hallelujah. Kama Yesu hakushindwa, mimi na wewe hatutashindwa katika jina la Yesu. Fear not. Wengi walianza, walikuwa na maono, walikuwa wanaenda mbali. Mungu alikuwa amewadhamini awainue. Mungu alikuwa amewadhamini awapee kibali, lakini kwa sababu ya uoga walifika mahali ndoto zao zikazimwa. Praise the Lord.
Amen.
Walifika mahali maono yao yakazimwa. Walifika mahali yale maono walikuwa nao wakianza kwa wokovu, kwa hiyo biashara, kwa hiyo ndoa yakazimwa, ni kwa sababu ya uoga. Kataa uoga katika jina la Yesu.
Amen.
Uoga ni wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimwambia shetani, imeandikwa. Hata wewe sema imeandikwa. Imeandikwa. Adui atakuja kwa njia moja, Yesu atawatawanya kwa njia saba. Imeandikwa. Hakuna silaha imeundwa kinyume na sisi itafaulu katika jina la Yesu. Imeandikwa, hakuna uchawi kwa watoto wa Mungu. Imeandikwa, sisi ni vichwa la sio mkia. Imeandikwa, watapanga njama kinyume na sisi, lakini hiyo njama haitafaulu katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu alisema imeandikwa. Hata wewe weka kwa kinywa chako imeandikwa. Fear. Uoga. Uoga. Umefanya watu wengi hata washindwe kwa ndoa zao. Uoga ulifanya hata watoto wengi wakose kufanya exam. Let me tell you, hiyo exam hata sio exam. Ni wewe tu chukue hiyo paper, uandike jina yako na uambie Roho Mtakatifu wa Mungu nisaidie. Atakupea the right answer in Jesus name.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fear will block you from opportunity. Uoga unakuzuia. Yani from opportunity. Kuna opportunity umepata, kazi.
Mzuri umepata, kuna mahali umetumwa na kibali, na kwa sababu ya kuogopa unasikia watu wanasema hapo huwezi nawiri, hapo huwezi kuendelea, unakuwa na fear. Shetani anafunga, unaogopa. Haleluya.
Amen.
Unaogopa. Unaambiwa wengine wako hawakunawiri. Hawakunawiri ni kwa sababu hawako na Yesu.
Amen.
Mimi na wewe tuna Yesu. Aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko yule ako duniani. We are more than conquerors in Christ Jesus. Hallelujah. Praise Jesus. Yes. Yaani watu walikuwa na opportunity ya kukuwa managers wa company. Watu walikuwa na opportunity Mungu kuwadhamini hata wakuwe suppliers of supermarkets. Watu walikuwa na opportunity Mungu awadhamini wakuwe na umbas zinaendeleshwa na majina yao Kenya. Wanaogopa. Ha. Mungu aendangi na waoga. Mungu aendangi na waoga.
Amen.
Mungu anaendanga na wale watu wanatembea wakisema I am more than a conqueror in Christ Jesus.
Amen.
Mungu anaendanga na wale watu hawaogopi in Jesus name.
Amen.
Mungu anaendanga na wale watu wanajua yeye ni Mungu ameketi katika kiti cha enzi kuwaombea.
Amen.
Ametuahidi in the book of Romans chapter 8 verse 27. He intercedes for the saints. We are the saints. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hallelujah. 3, lack of self-control. Lack of self-control. Lack of self-control is one of the great enemy that has destroyed a lot of people. Lack of self-control is one of the greatest enemy that has destroyed a lot of people. Self-control is your ability to develop the personal power to make decisions and stick by them. Self-control is your ability to develop the personal power to make decisions and stick by them, not giving into every desire. Not giving to every desire. Self-control. Yaani wewe unapatana na watu walikuwa wanaenda Murang'a, wewe ulikuwa unaenda Machakos, unaenda Machakos. Unaenda kwa watu ulikuwa umewatembelea, wanakuambia tulale, unalala. Lack of self control. Praise the Lord.
Amen.
Mungu alikunenea ufunge na uombe kisiri, usiambie watu. Jifungie kwa chumba, utafute Mungu. Unaanza kuambia watu nimeambiwa niombe. Naye Mungu amekwambia peke yako, funga na uombe na usiambie mtu. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaenda unapata watu wanakula kuku, unasema ha, fasting imeishia hapo. Wacha nikule kuku. Lack of self control. Unaenda unapata watu wanaongea kinyume juu ya mtu na huyo mtu unamjua. Uko kabisa unamjua. Instead usimame kwa haki, unaingizwa kwa box, mnaanza kuongea juu yake. Lack of self control. Unapata watu hawakai kwa njia za haki. Umeokoka, umejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, na wewe unachangia yale wanafanya. Lack of self control. Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible says in the book of Ephesians, vita vyetu sio za mwili na damu. Unapata watu wanakupiga na mwili na wewe unaanza kurudishiana na wao. Lack of self control. Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyamaza. Proverbs chapter 25 verse 28. Proverbs.
Kitabu ni Methali sura ya 25 mstari wa 28. Asiyetawala roho yake ni mfano wa Umebomolewa, usio na kuta.
Praise the Lord.
Amen.
Asiyetawala moyo wake ni mji ambao umefanya nini?
Umebomolewa.
Umebomolewa. Praise the Lord.
Amen.
Ni mji umebomolewa. You must have self-control. I must have self-control. Usitikie kwenda na mwili na damu. Never ever give in in flesh. Praise the Lord.
Amen.
Ni kwa nini usherati umejaa kwa vijana, kwa mama, kwa wazee? Because of lack of self control.
Control.
Unapata mzee wa watu na unajua kabisa huyu ni mzee wa wenyewe, una give in. That is lack of self control. Unapata mama na unajua huyu ni bibi wa wenyewe, unalala na yeye. That is lack of self control. Wewe kijana, wewe msichana, unjaolewa, unjaoa, unakutana na kijana unalala na yeye. That is lack of self control. Ni kwa nini usherati umejaa? Kila sasa unasikia sasa watoto, yani imagine saa hii wale watoto wa shule wamepata mimba ni wengi. Praise the Lord. Kuliko wale wanahesabiwa kuna COVID-19. Ni wengi kuliko wale wanahesabiwa kuna COVID-19. Because of lack of self control. Unaenda wa ndugu wa kiimani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Never ever be cheap. Simama kwa haki. Simama kwa utakatifu. Kataa mwili na damu in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Lack of self control imefanya wengi wasifike mahali Mungu alikusudia wafike. Mungu amewadhamini na kibali. Mungu amewadhamini na kibali cha kuwainua, lakini because of lack of self control mtu amekaa mahali pamoja. Ni kwa nini unaona wengi wamekaa? Mtu anatamani kuolewa, hajaiolewa, miaka imesonga, amezeeka because of lack of self control. Mtu anazeeka. Do you know you're not supposed to reach miaka fulani kama hujaolewa ama hujaoa? Unamaanisha hiyo miaka yote hujaipata mtu anaweza kukupenda? There is question mark. Lack of self control. Praise Jesus. There is something wrong somewhere. Kwa sababu unaangukaga na ile umepatana nayo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Yesu nikomboe. Nataka unikomboe kwa mwili na damu. Nimekataa. I refuse the flesh in Jesus name. Praise the Lord. Utaheshimika. Mungu atakudhamini na kibali. Mungu atakudhamini na pesa. Mungu atakudhamini na utajiri. Mungu atakudhamini na hiyo cheo kama utakuwa self control. Lakini kuna watu wanasemanga wachana na huyo. Akikasirika hasira yake, hata usimpe hiyo mahali juu ataharibu. Because he or she lacks self control. Hallelujah. Hajui kuna watu wa kuheshimiwa. Praise the Lord. Hajui kuna mahali wewe hupasi kufika. Hallelujah. Hajui kuna mahali hupasi kuvuka. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamekosa wadhamini na vyeo because of lack of self control. Huyu usimweke hapo. Ukimweka hapo ataharibu mambo yote. Hallelujah. Enemies of your destiny. Enemies of your destiny. Simama. Tutaendelea second service.